Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahaba ze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Leo watukufu Waislamu, tunaanza kumzungumkia sahaba mtukufu At-Tufailu ibn Amri Ad-Dawsi radhiyallahu anhu. Tufail ambaye alipata neema ya kuombewa dua na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume alimwombea dua akisema, Allahumma ij'al lahu ayatan, Allah mjaalie aya, jambo ambalo sio la kawaida, na hili likitokea kwa mitume linaitwa muujiza, na likitokea kwa mtu wa kawaida inaitwa ni karama. Kuna wakati mtu anaweza akamtokea mambo ambayo sio ya kawaida, mambo ya muujiza kwa mitume, na kwetu sisi inakuwa ni karama. Kwa hivyo Allah, mtume alimwambia sahaba umjaalie jambo ambalo sio la kawaida, aya. Na ndiyo maana Qur'ani maneno yake yakaitwa kwamba ni aya, ni muujiza. Hakuna mtu anaweza akaleta mfano wake. Yaani ni maneno ambayo yana sura ya uinje na sura ya undani. Tulikuwa zinateremka aya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio maswahaba wote wataelewa, na wote ni Waarabu, tena Makuraishi. Maana Makuraishi ndio walikuwa wanaongoza kwa ufasaha wa lugha ya Kiarabu. Lakini nateremka aya, wengine wanaikaa kimya, anatokea mmoja ndio unaona amefahamu. Iliyoteremka idha jaa nasrullahi wal fath, Suratu Nasr. Ilipoteremka hii sura, maswahaba wengi walifurahi, sema kwa sasa Uislamu unapata nguvu sana. Lakini sahaba mmoja yeye alikuwa analia, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, yeye alikuwa analia. Sasa maswahaba wanamshangaa, wewe unalia na aya inateremsha nusra, inatuonyesha kwamba nusra inapatikana. Kumbe wao waliona sura ile ya uinje, Abu Bakari akaona sura ya undani. Uinje ni kweli nusra imepatikana, undani mna habari ya kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana misio yake ikimalizika atabakia tena duniani? Hakuna. Kwa hivyo Abu Bakar aliona hicho, wengine wakaona. Ndio maana unaona ni hata watu wafanyaje, mbona mnaona makafiri na namna wanavyochukia Uislamu, sio ngekosha nani, kila wakipima Qurani nyingine wanaiweka wana wapi, wakiweka wana wapi, haipiti, haipiti kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu, tukipende kitabu chetu. Kwa hivyo neno aya linakuja kwa maana ya jambo ambalo sio la kawaida. Ndio maana tunawakumbusha wahadhiri wa Biblia, usiiti maandishi ya Biblia eti ni aya. Sio aya. Biblia itakuwa ni aya, vitu vimepangwa na binadamu. Sema andiko. Wenzetu kule wanajitiaga ni andiko, si ndio jamani? Andiko la Paulo, andiko la sijui kwa Wathesaloniki, majina ya maajabu ajabu. Kwa hivyo Mtume alimwombea dua akasema, Allah mjaalie jambo ambalo sio la kawaida, tuinuhu ala ma yanwi min alkhairi, litakalomsaidia kwa yale ambayo amenuia miongoni mwa mambo ya kheri. Tutasikia kwa nini dua ilikuja. At-Tufail ibn Amri ad-Dawsi radiyallahu anhu, sahaba huyu Tufail mtoto wa Amr kutoka katika kabila la Daus, Sayyidu qabilati Dausin fi jahiliya, yeye alikuwa ni kiongozi, ni bwana katika kabila lao la Daus. Zama za ujinga, hawajapata neema ya Uislamu. Wa sharifun min ashrafi al-arabi al-marmuqin, na alikuwa ni mtukufu katika watukufu wa Kiarabu wenye daraja za juu. Katika jahilia walikuwa na heshima zao wanapeana. Kwa hivyo Atufaili alikuwa katika wale vigogo kabisa. Wa wahidun min ashabil muruati almadudin, na alikuwa ni mmoja katika wale watu wenye murua, wenye utu, afu ni wachache wenye kuhesabika. Alikuwa ni mmoja katika hao At-Tufail. La tanzilu lahu qidrun ala nari. Allahu akbar. Kabla ya Uislamu, chungu kwake Tufail kilikuwa kitoki kwenye moto, maana alikuwa anapata wageni mara kwa mara, chungu kinabaki kwenye moto tu, anawafanyia ikramu wageni wake. Na hizi ilikuwa katika tabia za Waarabu hata kabla ya nini, ya Uislamu. Walikuwa wengi miongoni mwao walikuwa ni makarimu, na hii Allah akaifanya ikawa ni nusra kutokana na maisha waliokuwa wanaishi kabla hawajapata petroli. Ilikuwa ni maisha magumu magumu. Wengi wao hizo zama hizo walikuwa wanaishi kwa wizi, yaani watu msafara ukipita ametoka kurangua, vijana wa mjini wanajipanga, wanavamia, huwa wale watu wote wanachukua ile, ndio ilikuwa maisha. Sasa Allah kajalia akawapa hiyo tabia ya ukarimu kwa ajili ya wageni wenye kupita misafara, akipatwa na njaa anapita sehemu, anakuwa anajua nikienda kwa fulani kidogo nitapata chakula. Kwa hivyo chungu kilikuwa kitoki kwenye moto. Wala yuswadu lahu babun amama tariqi, ya Rabbi, wala ulikuwa haufungwi mlango mbele ya kila mwenye kubisha hodi. Yaani kila aliyekuwa kibisha hodi kwa At-Tufail wanamfungulia, sawa wanamjua au hawamjui, wanamkaribisha. Na ukiona ndugu yangu unaishi wewe, nyumba yako haitembelewi na watu, jitizame. Mwa mnasemaje? Mtu yuko na duka limejaa vitu kisha watu hawaji, atajisifu tu kukaa naona duka limejaa, au anataka watu waje wamshorie? Mwa mnasemaje? Watu waje. Sasa wewe ukikaa nyumba yako unaona haitembelewi, tizama hicho kitu. Naam, yut'imu al-ja'i', kawaida yake alikuwa anawalishiza mwenye njaa, akipita anamlishiza. Wa yu'minu al-khaif, mwenye uoga akikimbilia kwa At-Tufail anamtuliza, usina matatizo kwa umefika kwa kiongozi. Wa yujiru al-mustajir, na akiwapokea wenye kutaka kupokelewa ili wasidhuriwe. Ilikuwa zamani Muarabu huko, ukiingia mjini watu hawakujui, wahuni mjini wanakuvamia, wanakuchukua, unaenda kuuzikana kama mbuzi, unakuwa mtumwa. Sasa mtu alikuwa akiingia mjini anatazama mmoja katika wazee, anamsogelea mzee, mimi ni mgeni hapa na nini, nilikuwa nataka iwe chini ya himaya yako, chini ya ulinzi wako. Ili ule mzee ndo anatangazia watu, bwana huyu amekubali iko chini yangu, kwa hivyo msimfanye ache, msimdhuru. At-Tufail kwake ilikuwa ni kawaida. Wa huwa ila dhalika adibun aribun labibun. Pamoja na yote hayo alikuwa ni mfasaha wa lugha ya Kiarabu. Naam, mtambuzi kabisa, mjuzi, wa shairun murhiful his, na alikuwa ni mtunga mashairi lakini mwenye tabia nzuri, mwenye upole, raqiqu shuur. Ili nimekuja kama kufasiri hili, alikuwa na hisia ile ya karibu. Kuna watu wako na hisia ya karibu, machozi yanakuwa yako karibu, kwa kutokea tukio ndogo mtu analia. Naam, Lakini basirun bihulwil bayani wa murrihi, na alikuwa ni mtambuzi. Wewe ukizungumza tu maneno hapo hapo anapiga analysis grammaticale. Yaani wewe ukizungumza tu anafika anasikiliza maneno ya mtu atakusema hivi, atakusema hivi, atakusema hivi. Ilikuwa ni vyake hivyo Tufaili. Nasikia ni mtunga mashairi. Haithu taj'alu fihi alkalimatu fi'la as-sihr, kiasi ambacho kwake maneno yalikuwa yanatumika kama vile uchawi. Kuna watu ni wafasaha, anaweza akasema neno limoja watu wakatwangana katika wenye wamekaa mpaka meno yanaanguka, macho yanapofoka, baadaye ndio watu wanajitambua. Mtu anakuja sasa, mlifia nini? Ndio unaona watu wanarudisha akili nyuma sasa. Sio alisema hivi na hivi, hilo tu ameshaenda zake. Tufail alikuwa na maneno kama vile uchawi. Naam, ghadara Tufailu manazila qaumihi fi Tuhama mutawajjihan ila Makka. Sasa Tufaili ilifikia wakati akatoka katika mji wake, akauacha mji wake wa Tuhama, akaelekea katika mji wa Makka. Makka tangu zama hizo ilikuwa ndo mji wa Waarabu wote, business zote zinafanyika hapo, na watu walikuwa wanaenda kufanya ibada za hija. Kwa nini? Na sio Waislamu. Yale mabaki ya mila ya Ibrahim aliyomwacha pale mwanae Ismail akafundisha tauhidi, lakini baada ya watu wa tauhidi kufa, washirikina wakaichukua na kuipora ile nyumba. Ndiye maana na sisi tunatakiwa, ndugu zangu, nyumbani kwetu, katika majumba yetu, tuwalee watoto zetu katika misingi ya tauhidi. Jana tulikuwa huko kwenye kisomo kazini kwangu huko, pana daktari mmoja ametoka Saudia, kunatoa visomo kule. Hata jana mliona vijana wamesimama haraka haraka wanafata visomo huko. Allahu Akbar. Akatupa mfano mdogo kuhusu haya, nilikuwa nasema kwamba nabii wa Allah Yaqub alayhi wa ala nabina salatu wassalam, alifikia mwisho wa umri wake, aliwaitisha wanaye akawauliza, ma taabuduna min ba'di, wanangu mimi nataka kufa, mtamwabudu nani baada yangu? Muhimu sana hicho kitu. Fikiria leo ukifa, nyumba yako itabakia na sura gani? Fikiria hicho kitu, ukifa leo nyumba itabaki kuwa na sura gani? Allah tunamuomba tuhifadhi na tuhifadhie vizazi vyetu, ili tukiondoka wakomaze sunna na tauhidi katika nyumba zetu. Wallahi kuna wakati mtu anakufa nyumba inageuka kama vile baa. Baa, watoto hawashikiki, miziki, fujo, zina. Hata mtu akipita pale ambapo unatia mkono kushavu, tangia tu mzee kufa hapa, nyumba imebadilika. Allah tuhifadhi ndugu zangu, ya Rabbi. Kwa hivyo Tufail alitoka katika mji wake akielekea Makka. Waraha sirai dairatun baina rasuli lkarimi salawatullahi alayhi wa kuffari Quraish. Lakini katoka wakati mzito, ye hajui. Kumbe Makka zamani, mnaona palikuwa lile jiwe la kusaga ngano. Hii generation ya vijana wanatizama hawaelewi jiwe. Hapa kuaga mambo ya mashini, sijui mashine ya kusaga miogo hapa kuaga. Ilikuwa inasagwa kwenye jiwe hivi. Vijana naona anaguna kidogo kidogo, ama asikia mambo mapya. Gasiro ile wanasaga wanachukua huku hivi. Ndio ilikuwa hivyo. Hakuna habari zingine tu. Sasa Waarabu pakiwa hali nzito wanapenda kutumia hili neno la ili jiwe la kusaga ngano, yani watu wako wanasagana. Ndio mtunzi akasema wakati wa Tufaili anaelekea Maka ilikuwa ni mfano wa lile jiwe liko linasaga ngano, yani pana raha sirai, yani mambo yamechemka, matatizo yamechemka, dairatun yakizunguka baina rasuli lkarimi salawatullahi alayhi wa kufari Quraish, baina mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na makafiri wa Quraish. Mambo ni mazito Maka, ndio Uislamu unaanza kutoa sura. Ya Rabbi, Kullun yuridu an yaksiba linafsihi al-ansar, kila kundi katika hizo kundi mbili, kila mmoja anataka apate wanusura, apate wafuasi. Wayastadhibu lihizbihi al-a'wan, na anavutia kwenye kundi lake wasaidizi, anavuta wasaidizi watakaomsaidia kwenye kundi lake. Farasulu sallallahu alayhi wasallam yad'u li rabbih wa silahuhu al-iman wal haqq. Rasulu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawalingania watu kwa Mola wake ili waache ushirikina, wamwelekee Allah, na silaha yake anayotumia imani na ukweli. Ndio silaha hiyo, imani na ukweli. Wakufaru Quraish, na makafiri upande wa pili, makafiri wa Kiquraish, yuqawimuna da'watahu, wanajaribu kuziwia dawa ya mtume bikulli silahin, kwa kila aina ya silaha, kwa kuwatesa wenye kusilimu, hata ikibidi kuwaua wanawaua, ili wengine watu wapate uoga, kwa kumtuhumu mtume tuma za kila namna, ili watu wasimfuati. Msazi huyo, mwenda wazimu, mchawi, mtunga mashairi, yani kila baya wanamvika, kila njia. Wayasudduna nnasa anhu bikulli wasila, na wanajaribu kuwazuia watu kwa kila njia Makuraishi. Na haya yanaendelea mpaka, yataendelea mpaka siku ya Kiyama. Watu wanajaribu kuzuia Uislamu, hauziwiliki. Bali jinsi wanavyofanya jitihada za kuzuia Uislamu ndio watu wanafanyaje? Wanasilimu. Mnajua katika ile tokeo lilitokeaga Marekani, katika ile nyumba yao ile ambayo ilipigwa na ule jamaa na World Trade Center, ile nyumba ile ilipigwa, wakatangaza Waislamu wauaji, wanafanya nini? Wazungu wengi wamesilimu kutokea ile tokeo. Hii ni dini ya Allah. Wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin. Yani wanapanga vitimbi, katika vile vile vitimbi Allah ndo anatoa mujibu. Wajada Tufailu nafsahu yadkhulu fi hadhihi alma'arakati ala ghairi uhbatin. Tufaili akajikuta amedumbukia, ameangukia, ameingia katika haya mapambano bila maandalizi. Yaani yeye kaja anakuja business, anakuja kwenye fanya zake ibada, hakuwa anajua kwamba Maka hali ni nzito, hakujua hivyo. Wayakhudu ghimaraha an ghairi qasdin, na akajikuta amezamilia katika hiyo vita, amezamilia katika hayo mambo, ameingia katika hayo matatizo bila kukusudia. Fahuwa lam yaqdam ila Makkata lihadhihi alghir, kwa kuwa yeye alikuwa hakuja Maka kwa hilo lengo, eti aje huku matatizo yamekuja mengine. Wala khatara lahu amru Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wala ilikuwa habari ya mtume haijamfikia kabisa. Wa Quraishin, na habari ya matatizo baina ya mtume na Makuraishi kabla dhalika ala bali, ilikuwa haijamfikia kabisa, kwa karibu au kwa mbali, habari ilikuwa haijamfikia. Wa min huna, kwa mpaka hapo sasa, kanati litufaili ibn Amri ad-Dawsi ma hadha sirai, ilitokea sasa baina hapo, ikawa kwa Tufail ibn Amr alivyoangukia katika haya matatizo katika hii vita, hikayatun la tunsa, alitokewa na tokeo ambalo halisahauliki. Mtunzi wa kitabu ndo anasema falnastami ilaiha, tusikilize sisi sasa katika ile tokeo. Fa innaha min gharaibil qisas, Kwa kuwa ni katika visa vya ajabu ajabu vilivyotokea. Allahu akbar. Hadatha Tufail, Tufail mwenyewe sasa ndo anatueleza aliyoyaishi. Anasema qal qadimtu Makkah, mimi nilikuwa nimeelekea Makkah. Fama nilifika Makkah, naam, nilifika Makkah. Fama in raani sadatu Quraish, walivyoniona tu wale vigogo viongozi katika Makuraish, walivyomuona Tufail walikuwa wanamjua ni kiongozi mwenzao. Hatta aqbalu alayya, walikuwa wananielekea. Farahabu bi akrama tarhib, wakanipokea kwa takrima za hali ya juu. Leo ukiona unafika fasi unapokelewa sana sana, ilikuwa sio kawaida. Jipange, kuna kakitu kamejifisha huku chini, mbona ilikuwa sio hivi? Kiko shekhe, we tulia, tutayaona. Sasa mpaka Tufaili, mbona mimi nakujaga Maka mara kwa mara sijapataga mapokezi ya hivi tu, kuna nini? Anasema wa anzaluni fihim a'azza manzil, nikapewa miongoni mwao nafasi ya heshima, wakanifikishia kituo cha heshima kabisa. Thumma ishtama ilayya sadatuhum wa kubarauhum, kisha wakajikusanya kwangu wale viongozi wa Kikuraishi watukufu wao na vigogo miongoni mwao wakubwa katika Makuraishi. Waqalu, wakaanza kuniambia, ya Tufail, Tufaili bwana, wewe umekuja huku mambo sio mazuri huku. Innaka qad qadimta biladana, umekuja katika mji wetu. Wa hadha rajulu, kako huyo jamaa. Unajua watu wakikuchukia, watu wengine hata jina lako hawataki kulisema. Basi yule jamaa nani? Ule jamaa ule, semeni hata jina. Wa hadha arrajulu alladhi yaz'amu annahu nabii, umekuja katika mji wetu na kuna mtu ambaye anadai utume. Anadai maana yake ni kweli ni uongo? Mtu akisema anadai, wewe unaamini au unapinga? Unapinga. Mwenye kuamini anasemaga ni mtume, lakini anadai, anatangazia watu, oh, sijui ni mtume, sijui nini. Qad afsada amrana, wallahi amevuruga mambo yetu yote, amevuruga. Mazzaqa shamlana wa shattata jamaatana, amechana chanilia mbali nguvu yetu na amevunja vunja kabisa. Shatata ni kuvunja kitu kipande kipande kidogo kidogo, amevunja vunja ule umoja wetu. Wa nahnu innama nakhsha an yahilla bika, na sisi tunauoga yasije kupata wewe, wa bizaamatika, na uongozi wako, fi qaumika, kwa watu na kwa watu wako, ma qad halla bina, yale ambayo ametupata. Na tunaoga bwana, na haya mambo shida tuko nayo isije kaamia huko kwenu. Wakija Waislamu au Muhammad anataka kuweka chini kutia politiki na nini, ewa anataka kuja huko, balaa. Ukimkubali tu ujue haya yenye tuko nayo huko yatahamia huko kwenu. Fala tukallimi rajula, bwana, usimsemeshi huyo mtu. Sasa mtu mkubwa unakuwa unapewa sheria, usimsemeshi. Wala tasma'anna minhu shay'a, tena Allah Allah, usipimi kusikia chochote kwake. Fa inna lahu qawlan kasihir, kwa kuwa maneno yake ni kama uchawi. Kwa Qur'ani inapiga ndani ya roho mpaka mtu unajikuta machozi yametoka, hujui yametoka wapi. Qur'anan arabiyya, wallahi takhshairu minhu julud, ngozi inasisimka, roho inatetemeka. Maneno yake ni kama uchawi. Yufarriqu baina alwaladi wa abihi, kwa hayo maneno yake amefaulu kufarikisha baina ya mtoto na baba, hawaelewani. Wa baina al-akhi wa akhihi, amefarikisha baina ya mtu na ndugu yake. Wa baina zaujati wa zaujiha, amefarikisha baina ya mke na mmewe. Hivi watu mji hapa, unaona mji wetu Maka hapa ni fujo.
Ule mtoto ule haongei na baba yake, ule mke haelewani na mume wake, ule yani, kila siku dawa ikiingia, we mwenyewe umeleta hiyo dawa, ndio unaonekana kwamba wewe ndio umeleta vurugu. Kwa kuwa eti zamani tulikuwa tumeshikalia shwari kabisa katika maasi. Shetani anatakaga hivyo, mbakie hivyo hivyo, mfe hivyo hivyo. Ikija dawa sasa, watu wanaanza kuamka, wapinzani wasiti. Unaona, zamani tulikuwa tunaishi vizuri, lakini ametuvuruga bwana. Hapana. Kwa hivyo wakawa wamembana kabisa Tufail. Subhanallah. Qala Tufail, Tufail mwenyewe anasema fa wallahi, na hapa kwa jina la Allah, mazalu bi, hawakuacha kuwa na mimi, yakhusuna alayya min gharaibi akhbarihi, wakinieleza habari zake mtume za ajabu ajabu. Bwana anafanya hivi, anadai eti kuna malaika anatoka mbinguni tena anakuja kuona, na hiyo inaingia mwakili hivyo bwana. Malaika atakuja kwa wale mtu mwenyewe hajulikani, hana chochote, mchunga mbuzi, alikuwa ndo kazi yake. Eti malaika wanatoka mbinguni wanakuja juu yake ule bwana. Imagine tu wana wale wanatembelea mashetani. Yaani wanamuelezea habari za ajabu ajabu. Wayukhawifunani ala nafsi wa qaumi biajaibi af'alihi, na wananitisha mimi kwenye nafsi yangu na kwa watu wangu kutokana na matendo yake ya maajabu. Yaani mtu haeleweki yule, anafanya haya na yale. Walivyomwambia maneno, unajua binadamu jinsi alivyo, maneno yakawa mengi mpaka uoga ukapata nafasi ndani ya roho ya Tufaili. Na hichi ndio wanafanyaga wafumu. Ukienda tu kwake kwanza, akifaulu kuingiza uoga mroho yako, anakula hela yako vizuri sana. Nimeona hapa kuna shida, bikishaingia tuoga mroho yako, basi una jini bubu ndo amekuvaa wewe. Ukishasikia jini bubu, sema nimekufa mimi, utaliwa shekhe. Basi Tufaili anasema nilivyosikia maneno yamekuwa mengi kabisa, tena naambiwa na watu wa viongozi, hatta ajma'tu amri ala an la aqtariba minhu, mpaka nikaamua kabisa sintamsogelea huyo mtu, ni mtu mbaya sana. Tayari fikra imeingia. Wa alla ukallimahu, na wala sintomsemeza, au asmaa minhu shay'a, wala sintomsikiliza chochote kwa lolote lile. Ni mtu mbaya. Mpaka watu wanagombana hivyo, Maka ameichafua. Jamaa akawa ameingiwa na uoga. Anasema sasa mwenyewe, walamma ghadautu ila almasjidi litawafi bilkaaba, ilipofikia sasa inabidi niende sasa kufanya tawafu, kuzunguka Alkaaba, kwenda kufanya tawafu pale kwenye Alkaaba, watabarruki bi asnamiha allati kunna ilaiha nahujju wa iyaha nuadhim. Ilipofikia sasa mimi kwenda pale kwenye Alkaaba kupata baraka za yale masanamu ambayo tulikuwa tunahiji kwa ajili ya masanamu na tunayatukuza, tunayaadhimisha. Hashautu fi udhunayya qutnan, nikaweka masikio yangu pamba. Nasikia politiki gisi inakuwaga, mtu mzima mpaka anachukua pamba anafifitika masikio ili nini? Asisikie. Khaufan min an yulamisa sam'i shay'un min qawli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa uoga ili yasigongi katika masikio yangu chochote kile katika maneno ya Muhammad, sitaki kabisa. Kaenda sasa kwenye Alkaaba. Lakini ma in dakhaltu almasjida, mambo sasa anasema, lakini mimi punde tu nilipoingia msikitini, hata wajadtuhu qa'iman yusalli inda alkaaba, nikamkuta huyo huyo Muhammad wanasema ndio ule yuko anasali pale kwenye Alkaaba, Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Lakini Tufaili anasema yuko anasali salatan ghaira salatina, ikasema swala yake tofauti na swala yetu. Sio hata jamaa wakituona tunasali wanashangaa sana. Tunainama tunainuka, jua wenyewe wanachikalia yako kiti tu, unatia mjua mwingine hadusenge, unafumba tu macho, ni maposteri posteri tu.
Unafumba tu macho, haleluya, tayari jamaa unachupuka zako na kwenda. Unaweka na kamwimbo kidogo, unatikisika tikisika kidogo kile, wengine wanasimama, siku hizo wanabaki wanasimama, zinapigwa rapu sawa sawa hapo, baadaye wanaondoka. Sasa akatizama swala tofauti na swala yao. Wayataabadu ibadatan ghaira ibadatina, na nikaona ibada anayoifanya tofauti na ibada yetu. Fa asarani manzarahu, huu ndio Uislamu. Lakini ile mandhari nilivyoiona, ile rukuu, sijida, nini, sikanifurahisha. Utulivu, anamtumia anainama, anainuka, anasujudu. Tufaili akatizama. Wenyewe walikuwa wakifika pale cha kufanya, Makurisha anakuambia hizi nguo umetoka nazo kwenu ni najis, nenda ukazivue uje tukuazime nguo hapa na utatoa chochote. Kwani ni plani nzuri sana ya kula hela. Tuvua nguo zako ni najis, kavue. Ukikosa nguo umekosa kabisa, unatufu uchi. Na walikuwa wanavifanya hivyo makafiri, uchi wanaume kwa wanawake wanazunguka pale, ya Hubal ya Hubal, habari zote ziko hadharani. Sasa Tufail akafurahishwa na ile mandhari, wahazani ibadatuhu, na ile ibada yake ikaanza kumtetemesha, maka anamtizama Mtume kisa anainama ametulia, woga unamwingia. Wawajadtu nafsi adnu minhu, maajabu sasa, eti nikajikuta niko naenda namsogelea sogelea. Uislamu ni smaku, najikuta niko naenda namsogelea sogelea, shay'an fa shay'an, kidogo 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 kidogo, ala ghairi qasdin, tena bila kukusudia. Yani mtu unatembea haujui, anasogea mtume akiinama anapiga paa mbili, akiinuka anapiga ngapi, mpaka anasema hata asbahtu qariban minhu, mpaka nikajikuta niko karibu yake. Wa aba Allahu illa an yasila ila sam'i ba'du mimma yaqul, Allah akakataa mpaka yakaanza kugonga katika masikio yangu baadhi ya maneno kwa mbali na pamba zenyewe nimeweka, kuna maneno yanaanza kupenyeza. Unajua binadamu ndio hivyo, ile nguvu ya kusikia, kusema uziwie 100 kwa 100 haiwezekanaki. Pana yenye atapita, lakini kuna wengine atapenyeza tu. Anasema kuna baadhi ya maneno yakaanza kupenyeza. Fasamitu kalaman hasana, lakini hayo yakiingia nasikia maneno matamu. Wa qultu fi nafsi, nikaanza kujieleza mwenyewe ndani ya nafsi. Sasa Tufaili, thakilatka ummuk, mama yako akukose we. Ile neno la Waarabu ile unajiambiaga wewe mwenyewe, kufa potelea mbali kwa kwenu akukose. Wanasegamiza kwa mama juu mama ndo analiaga sana kwa machozi ya nje. Sisi wanaume tunalia kwa machozi ya ndani. Mwanaume anainamaga tu hivi, anafika mbali, machozi yanateremkia kwa ndani. Alikuwa akipenda kusema hivyo shekhe wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah. Nikajiambia mimi mwenyewe, mama yako akukose wewe Tufail, ya Tufail, innaka la rajulun labibun sha'ir, wewe si mtu mwenye busara, si mtu mwenye akili, tena mtunga mashairi. Wama yakhfa alaika alhusna min alqabih, hayawezi kujificha kwako maneno mazuri na maneno mabaya. Kwa nini ubakize pamba masikio? Fama yamnauka an tasmaa min arrajuli ma yaqul, kitu gani kinakuziwia umsikilize huyo mtu mwenye anayosema? Fa in kana alladhi ya'ti bihi hasanan qabilta, ukikutana ni mazuri uyakubali. Wa in kana qabihan taraktahu, na ukikutana ni mabaya uyaache, lakini ufanyaje? Usikilize. Hapa ndio tutasimamia. Kwa nini usikilize? Kwa kuwa huyu ni mjuzi, si ndio jamani? Lakini mimi na wewe, akisimama pale mwanachuoni muovu mwenyewe anafundisha akida mbovu, si chukua viatu vyako fanya aje, nenda juu, hautatofautisha kizuri na kibaya. Akida chunga sana. Anaweza akasema neno limoja tu likatia shaka maisha yako. Usiliambiagi mtu, lakini ukabakia na hiyo shaka, na ukifa na shaka unakufa nje ya Uislamu. Tufaili yeye amejiambia wewe ni mjuzi, kama ni mashairi si ndio fani yako hiyo, toa pamba umsikilize, halafu utaachanisha, utatofautisha kati ya mazuri na mabaya.
Leo tutasimamia hapa, tutaendelea Alhamisi insha Allahu taala, tusikie yalikuwaje sasa matokeo baada ya Tufaili kuondoa pamba masikioni mwake. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.